Bweni oye! Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Wazee wangu, ndugu zangu, awali yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, hatua pamoja na pumzi ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya kwenu. Mmetoka nyumbani, tukaja kukusanyika hapa na kuweza kuonana. Nilipopita hapa wiki iliyopita ilikuwa napita mie mwenyewe, nadhani huku watu wa huku watawaambia. Nilipita mie mwenyewe nyumba moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kafika muda ikawa muda umetuishia, ikabidi niondoke. Kwa hiyo nikasema leo tukirudia tena nikuzunguka katika kila nyumba tunaweza tukachukua muda mrefu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuja, lakini tuwaombe radhi kwa kuwasumbua. Ilikuwa nije mimi huko na ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo niombe radhi tu kwa kuwasumbua, mmetoka nyumbani na huenda mmetusubiri hapa kwa muda mrefu. Tulisema tutafika saa 2 saa 3 hivi, mtatuia radhi kwa kuchelewa kidogo. Baada ya utangulizi huo wazee wangu, nitaongea mambo matatu kwa ufupi sana, yale ambayo nilikuwa nayaongea maeneo mengine. Kwanza naomba niwafikishie salamu zenu. Na salamu hizi zinatoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafahamu kwamba nimekuja huku, na wakati nakuja huku ameniambia nimfikishie salamu zake, lakini niwape pole kwa yaliyotokea. Lakini sambamba na yeye, makamu wa rais vile vile aliniambia nimfikishie salamu zake, lakini vile vile nimfikishie salamu zake za pole. Kwa hiyo pokeeni salamu za pole kutoka kwa makamu wa rais Daktari Dr. Philip Isdor Mpango. Salamu za pole na salamu za kawaida za tatu ni za mawaziri wetu wakuu Mzee Majaliwa, Kassim Majaliwa pamoja na Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko. Na vile vile wanawasalimu lakini wanawapa pole. Ehe. Salamu nyingine za viongozi wetu wote wa chama pamoja na serikali kuanzia ngazi ya taifa. Baadhi yao jana nilikuwa nao, walikuja, tumezunguka nao, wamefika mpaka Jibondo, wamefika Chole, tumeenda nao Mibulani. Leo wameondoka kwa ajili wanakwenda mkoa wa Lindi. Kwa sababu hawawezi wakaenda maeneo yote. Kwa hiyo wameniacha mimi niendelee, wao sasa wanaenda mkoa wa Lindi. Kwa hiyo naomba niwafikishie salamu za pole kutoka kwa viongozi wetu wa chama kuanzia ngazi ya taifa, lakini pamoja na serikali kuanzia ngazi ya taifa, lakini viongozi wetu wa chama ngazi ya mkoa pamoja na viongozi wetu wa serikali ngazi ya mkoa, viongozi wetu wa chama ngazi ya wilaya. Leo wamepata dharura, wanawasindikiza hao wageni ambao wamekuja kitaifa. Kwa hiyo viongozi wa chama hatuko nao hapa, lakini vile vile na mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa maana ngazi uongozi wa serikali ngazi ya wilaya. Kwa hiyo wote hao wanatoa salamu, lakini wanawapa pole sana. Mimi nimekuja kwa niaba yao. Kwa hiyo isije ikafika siku wakashindwa kufika au wakachelewa ikaonekanika kwamba hawakufika. Kimsingi mimi niliyefika nimefika kwa niaba ya viongozi wote wa chama na serikali. Lakini mwisho kabisa ni salamu zangu mimi mwenyewe binafsi, pamoja na kubeba salamu hizo za viongozi, na mimi nitoe salamu zangu za pole kwenu kwa madhira na madhara haya yaliyojitokeza kutokana na upepo ule, kimbunga kile kilichopita siku ya tarehe 4, 5 na tarehe 6. Wazee wangu nimekuja kuwapa pole. Hakuna neno zuri la kusema zaidi ya poleni. Hakuna neno zuri la kusema. Basi baada ya utangulizi huo au baada ya jambo hilo la kwanza ambalo ni salamu, jambo la pili, wazee wangu, ndugu zangu, tumepatwa na msiba. Msiba huo wa iko kimbunga, na kama ilivyo ada tunapopata na msiba sisi ni wajibu wetu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo hili limetokea, sio jambo la kwetu peke yetu, halijatokea Bweni peke yake, halijatokea Baleni peke yake, karibu Mafia nzima. Na mimi nimepata fursa sasa ya kutembea karibu katika kila kijiji na katika kila kata, na leo nitakuwa namalizia kata ya Kirongwe na kata ya Baleni.
Nikitoka hapa ninakwenda Kirongwe, nitaanzia Jojo Banja, alafu nitashuka kuelekea Baleni. Kwa nitakuwa leo nimemaliza karibu vijiji vyote na kata zote na vitongoji vyote. Kwa hiyo jambo hili limegusa kwa hapa Mafia, hakuna kata ambayo haijaguswa, hakuna kijiji ambacho hakijaguswa, hakuna kitongoji ambacho hakijaguswa. Kwa hiyo kata zote 8, vijiji vyote 23, vitongoji vyote 136. Hakuna kitongoji ambacho hakijatoa mtu ambaye amepata athari. Kwa hiyo ni athari kubwa ambayo ni athari imewagusa watu wengi. Tunafahamiana eh? Lakini sambamba na hilo, sio kwamba imegusa tu Mafia. Pemba wenzetu wamepata athari, Unguja wamepata athari, Songo Songo wamepata athari, ukienda kule Mtwara wamepata athari, Lindi wamepata athari, Kilwa wamepata athari, Rufiji wamepata, Kibiti wamepata, alimradi maeneo mengi. Lakini katika kipindi hiki cha matatizo ni lazima tupeane maneno ya faraja, maneno ya pole, lakini lazima tuhusiane kuwa wastahamilivu, wavumilivu na wenye kufanya subira. Ndio kitu cha msingi katika kipindi hiki. Ni magumu ndio, ile ya kutolewa nyumbani kwako kwenda kuishi labda kwa ndugu na nini, nyumba kuvunjika, kitu ambacho hukukipangilia, hukukitegemea, ikawa leo wewe ni wazungu wanasema homeless, huna nyumba. Ni jambo zito, jambo gumu, sio? Lakini ni ya kwetu tuliomewa nao binadamu, kwa sababu mitihani tumeumbiwa sisi, kwa ushahidi kabisa kwenye aya za Qur'ani kwamba nitawajaribu kwa nini? Kwa mitihani yangu, au sivyo? Tunapojaribiwa na mitihani na misiba na nini, mwishoni kule anasema ni wale wenye kusubiri lazima watasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ndugu zangu, mimi nimekuja kuwapa tu neno la faraja. Msiba huu wa kwetu sote, hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu pale Dongo, nyumba yangu ile mpya imegongwa na minazi, ile ya zamani walikuwa wanaishi wazee ile mapaa hayapo. Kwa hiyo ni jambo la kwetu sote. Kwa hiyo mimi nawahusia tu tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa wastahimilivu, wavumilivu. Lakini niwape jambo jema au neno jema kutoka kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Inalifahamu jambo hili, inaliratibu vizuri kupitia kamati zetu za maafa za mkoa pamoja na wilaya. Watapita au wamepita, na serikali nayo itafanya kitu fulani. Nadhani naeleweka vizuri eh? Mimi nilifuatilia kule ngazi ya taifa kule siku ya Jumanne pamoja na Jumatano nilikutana na Brigadier General Ndagala ambaye ndiye mkurugenzi wa maafa hapa Tanzania, na yeye aliniahidi kabisa kwamba watasaidia. Tumepata karibu milioni 70 ambazo zitaletwa kwenye kamati yetu ya maafa. Nadhani itakapokuwa zimefika, basi utaratibu mwingine utafanya nini? Utaendelea. Lakini tuendelee kuwa wavumilivu. Serikali yenu inalijua hili vizuri na inaliratibu na kulifanyia kazi sawa sawa. Nadhani nimeeleweka vizuri eh? Basi jambo la mwisho, wazee wangu, mimi nimekuja kwa vile mimi ni sehemu yenu nyinyi. Sika naeleweka vizuri? Mbunge ni sehemu ya jamii. Yaani mimi natoka kwenu. Sawa? Ni mwakilishi wenu, ni daraja lenu ambao nawaunganisha nyinyi na serikali. Nawaunganisha nyinyi na chama. Kwa sababu isingewezekanika sisi watu wa Mafia sote tutoke tuingie bungeni. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi ndio spika yenu na mimi ndio mwakilishi wa watu wa Mafia kule kwenye chombo kimojawapo cha dola ambacho ni nini? Ni bunge. Nadhani naeleweka vizuri eh? Lakini mimi ndio ambaye nitatengeneza daraja baina ya wananchi na serikali. Kwa hiyo natengeneza daraja baina ya wananchi na bunge ambao ni chombo cha kutunga sheria na kufanya maamuzi mengine, lakini vivyo nawaunganisha wananchi na serikali. Serikali kazi yake ni kuwahudumia nini? Kuwahudumia watu. Kwa zile changamoto nini, matatizo na nini, lazima kule mimi nizichukue, nizipeleke, nikazisimamie. Chochote tunachokipata lazima tukirudishe huku kuhakikisha wananchi maendeleo yao yanasimamiwa vizuri na matatizo yao yanatatuliwa. Nadhani naeleweka. Kwa hiyo kwa vile mimi ni sehemu yenu nyinyi, mimi nikasema nitangulie. Taratibu hizi za kiserikali zinaendelea, lakini mimi nitangulie nije tu kuwapa pole. Kwa hiyo leo na mimi nimekuja kuwapa pole. Lakini nikasema nisije mkono mtupu. Nadhani naeleweka vizuri. Nisije mkono mtupu. Kwa hiyo mimi nimekuja na cha kwangu.
Sawa.
Naeleweka vizuri eh? Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi, ukilambwa unachenga. Tunaelewana vizuri? Ndivyo inavyokuwa.
Na raha ya rambirambi, umenielewa?